Mimi nimefurahi kusikia kwamba mna mahusiano mazuri na jamii. Changamoto za kuhifadhi maeneo ya namna hii, hasa mashamba, misitu ya mazingira asilia, changamoto tunayokutana nayo kwa asilimia kubwa ni namna tunavyoishi na jamii zetu. Jamii inapokuwa hairidhishwi na utendaji kazi wa wahifadhi, utakuta kuna mgongano kati ya binadamu, nikimaanisha wananchi na wahifadhi, na hii ndio inapelekea kwa asilimia kubwa wahifadhi mnachukiwa sana, na sisi tunaowaongoza tunajisikia vibaya sana. Unaposimama kwenye hadhara unasikia wahifadhi wanalalamikiwa. Tujitahidi sana kuishi vizuri na jamii. Jamii ni sehemu ya uhifadhi. Ndio maana unasikia huwa kuna changamoto za mioto, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya wahifadhi msitekeleze majukumu yenu. Jamii ikiwa haina mahusiano mazuri, hata ninyi haya mashamba hamwezi kuyaendeleza vizuri. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaweka mahusiano mazuri, na huu uwe ni mwendelezo kama ambavyo nimesikia, na nimesikia kwamba tunaendelea kugawa miche na pia jamii zinapata ajira. Nimeona pia kuna ushirikiano mzuri ambao mnaufanya wa kugawa magogo kwa ajili ya kutengeneza samani. Tuendelee na moyo huu huu wa kushirikiana na hizi jamii, kwa sababu hata sisi ni sehemu ya jamii. Changamoto ya moto, sisi tupate taarifa mapema, tukaelekeze namna ya kudhibiti moto ili tujikinge, tukinge hasara ambayo kwa urahisi hatuwezi tukauzima moto kwa wakati mmoja. Ndio maana unakuta mashamba yanakuwa yameteketea hekta kadhaa, inakuwa ni hasara kwa serikali.